Kwanza niseme asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Na niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo tarehe 3 siku ya Alhamisi kutukutanisha hapa na wanyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, ambapo mmeacha majukumu yenu mengine ya kikazi mkasema mje msikie raha za pwani ni nini. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Pamoja na hivyo, labda mtu anaweza akajiuliza raha za pwani ni nini? Raha za Pwani ni music festival tour ambapo inawakutanisha wanamuziki wote nguli wa muziki wa taarabu ambao walishatamba wengineo na wale ambao wanatamba hivi sasa. Na tumepanga music festival hii itakuwa inafanyika kila Disemba ya tarehe kama hizi kila mwaka. Na Raha za Pwani kwa mara ya kwanza kabisa itazinduliwa hapa siku ya kesho, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 1 ya jioni na kuendelea mpaka asubuhi. Na baadaye tarehe 5 itakuwa ni top up inayopatikana Chalinze, na baada ya Chalinze tarehe 6 kwa kiwanja cha Kifa ambacho karibu na polisi Mburahati pale maeneo ya Mburahati. Kwa hiyo itakuwa show ya uwanjani pia, nayo itakuwa show kubwa kama ambavyo itakuwa show kubwa ya hapa na Valenti. Na hivyo pia nyinyi waandishi wa habari nawakaribisha kesho mje kuona moto wetu jinsi Amigo na watu wazee wetu na wakongwe wetu wanavyokiwasha jukwani. Maana Amigo ni fundi. Pamoja na Amigo katika music tour hii tutaambatana na wasanii nguli kama wafuatao, ambapo tutakuwa na Omari Tego, Maua Tego, Adija Yusuf, Isa Kamongo, Joha Kasim, Rahma Machupa, Hadija Yusuf, Prince Amigo mwenyewe, mwana wa Ali, Hamakiu, mnamjua Hamakiu nao jinsi anavyoamsha, naye atakuwa pamoja na sisi. Pamoja hapo tutasindikizwa na muziki wa Kisingeli, nao utawakilishwa na Mudi msanii pamoja na Abdalla Ponela ambaye ni mnamjua bingwa, ni mfalme wa muziki huu maeneo ya Manzese. Na muziki mzima, show nzima itasindikizwa na bendi yetu pendwa ya First Class Modern Taarab, ambapo wasanii wetu wengi wako hapa nyuma yetu kama mnavyowaona, sura zao zimeng'aa kweli kweli, wamependeza kweli kweli na wameshiba kweli kweli.
Senior bachelor. Senior bachelor.
Aha, sawa sawa. Na atakuwa pia Senior Bachelor. Kwa hiyo bato hili litakuwa kubwa sana, na bato hii itakuwa na kiingilio ambapo tumepanga kiingilio chake kitakuwa shilingi 7,000 kwa kichwa. Na tour hii pia inapatikana katika mitandao ya kijamii ambapo Instagram unasema tu Raha za Pwani Tour, Facebook Raha za Pwani Tour, lakini pia YouTube unasema Raha za Pwani Tour, unatupata vile vile live. Kwa hiyo ninawakaribisha sana sana sana, na nianze na ndugu yangu Amigo hapa ana jambo lake la kusema. Huyu mtundu mtundu kidogo, Kirikuu. Kirikuu. Karibu ndugu yangu.
Bana, kwanza niseme kwanza nimefurahi sana kukutana na timu yangu nzima ambao nimehaso nayo, ambao ni nyinyi hapo waandishi habari wote ambao mliokuwepo hapo. Watu wengi mmesupport sana mziki wetu wa taarabu ulipofika, kuanzia msanii mmoja mmoja, bendi na kwa kila kitu. Raha za Pwani Tour ni kitu ambacho kinataka kurudisha hadhi ya mziki wa taarabu. Unajua mara nyingi wasanii wa mziki wa taarabu kushirikiana kwa pamoja inakuwa ni ngumu sana kutokana na ule umimi tuliokuwa nao. So this time Raha za Pwani Tour imekuja kuleta mabadiliko mengine ambayo yatakuja kufanya mziki wa taarabu urudi katika nafasi yake. Tunataka kuonyesha kwamba huu mziki una watu, alafu ni mziki ambao unaishi kila siku. Tunataka kuonyesha ni kwamba tupo, sio kama tumekaa kimya, tuna bawabu nini cha kufanya, kwa sababu hapa katikati tumevuruga vurugana sana. Kwa hiyo hii Raha za Pwani Tour ndio maana ikaekwa wakongwe wengi, kwa sababu vijana tunahitaji baraka, na tumeamua kufanya taarabu, yani it's like Taarab All Stars. Ndio hii maana hata ya Raha za Pwani, yani it's like Taarab All Stars, yani muunganiko wa wasanii wengi wanaofanya mziki huu, wa zamani, waliyekuwepo sasa, na vizazi vinavyokuja vije kusoma game ilivyo, kwa sababu tushafeli sana hapa katikati. Kwa tunahitaji kurudi pale ambapo tunapopata kasisi. Kikweli Kuna makelele mengi sana hapa katikati yalikuwepo, lakini hakukuwa na ile nguvu ya ziada iliyokuwepo. Lakini hii Raha za Pwani Tour itakuja kuleta nafasi kubwa na nguvu ya mziki wa taarabu. Mfano First Class watajumuika jukwaa moja na Bongo Stars ambao ni iko chini ya Senior Bachelor. Sawa, hicho ni kitu kingine tofauti unajua ambacho hakijawahi kufikiriwa hata siku moja. Sisi ni maadui kwenye kazi, lakini tukikutana pembeni tunaongea, tunacheka, mimi nawasiliana, Bachelor uko wapi, Senior sijui Issa Kamongo uko wapi, tunaongea wenyewe fresh tu, lakini kikazi ni maadui. Lakini sasa this time hatutaki kuwa kikazi pia maadui. Tunataka kikazi tuwe marafiki pia, so tuwe tukimaliza kazi alafu eti ndo tuwasiliane. Kikazi pia tuwe marafiki. Ndio maana Raha za Pwani Tour. Maana ya kumleta Issa Kamongo, Jua Kasim, mfano Bi Mwanahawa, Omar Tego, Khadija binti Yusuf, Maua Tego, First Class Modern Taarab, Bongo Stars, Hama Q, sawa.
Khadija,
Vile vile nani Jua nishamtaja.
Joha,
Omari nishamtaja.
Maua Tego,
Tayari. Na kuna surprise zingine ambazo zitatokea. Yote pia tumetaka pia nyuma kuwe kuna watu ambao walitokea kwenye mziki wetu. Watu wengi wajui kama Singeli ilitokea kwenye mziki wa taarabu, lakini Singeli imetokea kwenye mziki wa taarabu. Kwa hiyo ili Raha za Pwani isimame vizuri, kwa tuna watoto wetu ambao tuliwazaa kwenye mziki wetu ambao ni Singeli. Kwa hiyo ina maana kuna Mudi msanii, kuna Abdalla Ponela na kutakuwa kuna wasanii wengine ambao wataweza kufanya kile kitu ambacho Raha za Pwani isimame katika maana nzuri. Kwa ndugu waandishi wa habari, ndugu watangazaji mliokuwepo hapa, na waomba ujumbe wangu huu ni mmoja tu, mnifikishie sehemu husika. Mziki wa taarabu umezaliwa upya kupitia vijana ambao wanashirikisha wazee wao waliowalea kwenye mziki. Na hii haitokuwa tu sijui nani nani nani, tutashirikisha hadi kina Sabah Salum nani, na kwa sababu ni tour ambayo itakwenda mikoani kote, itakwenda kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, itafika kote, kwa sababu tukimaliza tour hii hapa ndogo, ina maana tunatakiwa twende Iringa, Tunduma, Mbeya, tutaenda Mwanza, Geita, Kahama, Shinyanga, kuna Biharamulo, Kigoma, tunaenda Burundi, Mombasa, Nairobi.
Soma, Biharamulo.
Yani tunaipeleka hii Raha za Pwani Tour, ile burudani ambayo walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu watu wote kwenye East and Central Africa itafika huko sehemu sahihi. Kwa naomba tufikishieni ujumbe kwamba taarabu imezaliwa upya kwenye nafasi nyingine. Vijana wameamua sasa kusimama baada ya wazee wao kuretire, kusema kwamba tunawaachia vijana sasa hebu fanyeni kile ambacho sisi tulikuwa tunakifanya, japo hatuwezi kufanya kama walivyofanya wao, sababu wao wamefanya vikubwa sana na vimeishi mpaka kesho, na naamini hadi kizazi ambacho sisi tunacho, kizazi ambacho tunacho sisi kitakachokuwa atakachokileta wao, yani mziki wao utaishi sana, tofauti na kwetu sisi ambao una vitu vingi sana ambao hauwezi kukaa kama ulivyokaa mziki wa wenzetu sisi wazee wetu. Mfano leo ukisikiza nyimbo ya marehemu Issa Matona bado ipo inaishi. Mfano leo ukisikiza nyimbo ya marehemu Bi Shakila inaishi, Abdalla Isa inaishi, Profesa Mohamed Ilyasa inaishi. Ukisikiza nyimbo ya tuseme mfano na nani Abdul Misambano ama aidha Ali Star zinaishi, yani zimesimama. Sawa? Yani zipo, yani zipo, yani ukikaa leo mwenyewe unatamani, yani unatamani usisikize nyimbo yako, usikize nyimbo ya wazee. Kwa hiyo wazee wamesema sasa sisi tunakupeni baraka. Hicho mlichokifanya tunaombeni tushirikisheni kidogo tu. Kwa hiyo in this time tunataka kufanya mziki wa taarabu usimame katika nafasi nyingine. Ili ndiyo lengo la kuwaita, na tunataka kufungua rasmi tour yetu ya Raha za Pwani Tour ambayo itazunguka Tanzania nzima, East Africa and Central Africa, kwa sababu tuna show Burundi, tuna show, yani tuna show Nairobi, Kigoma, huko kote wapi. Yani tunataka tuzunguke Rwanda, so yani tuzunguke, yani tufikishe ule ujumbe wa kwa nini taarabu ilisimama kwa muda mrefu. Kumbe kuna watu walikuwa wanasubiri nafasi. Sasa hii nafasi ndio vijana tumeipata, na huu ni wakati wa sisi kuonyesha kile ambacho Watanzania walikuwa wanakitaka kwa muda mrefu ambao tumekuwa kimya katika mziki wa taarabu. Kiukweli naamini wote mnazungumza hiyo kauli na mnasema kwa nini mziki wa taarabu uko kimya? Mbona kama hivi? Japo watu wengine wamerudi kwenye mji lakini bado hakuna ile nguvu. Unajua ile wamerudi lakini hakuna kitu. Yaani hakuna. Nyinyi wenyewe mnaona hakuna. Kimya sasa hivi. Kwa sasa tumeamua kufanya ule ukweli wa ile tulioachiwa na wazee wetu katika kufanya hili. Baada ya hapa mimi naomba nimpishe Msanii mwenzangu Senior Bachelor, alafu kiprotokali atampisha Isa Kamongo, then hapa atarudisha kwa Mheshimiwa Saidi Haji Adamu, alafu atampa Saidi Safi, alafu tukaribishe wasanii wengine mawili matatu, kila mtu atoe option yake na kile ambacho kinawezekana.
Haji Adamu.
Senior Bachelor kutoka Bongo Stars, the CEO, tafadhali karibu.
Wenzangu wamezungumza tena, wamezungumza ambao yalikuwa na maana zaidi na mashiko zaidi, kwa sababu mpaka waandishi mmeweza kufika hapa, nia na madhumuni Raha za Pwani Tour wana kitu wametaka kukifanya sasa hivi, na nia na madhumuni kurudisha ule mziki wa taarabu katika ile level yake ambao watu wengi walikuwa wakimisi hapo nyuma. Wengi walisema mziki wa taarabu umeshuka, na sisi kama wasanii tunaweza tukasema wasanii wachanga katika tasnia ya mziki wa taarabu, japo si wachanga sasa hivi kwa sababu tuna majina yetu. Amigo kama yeye sisemi msanii mchanga, lakini ametoka katika mikono ya watu. Nasema watu salama. Watu salama ni watu wa aina gani? Na Senior Bachelor sisemi msanii mchanga kivyo, kwa sababu tayari sasa hivi najulikana na bendi yangu Bongo Stars Modern Taarabu inajulikana, na ndo mpaka sasa hivi tupo hapa katika Raha za Pwani Tour. Manake Raha za Pwani Tour imeanza kuangalia sekta nyingi, sio ili mradi msanii ameweza kufika katika kikao hiki na ameweza kukaa pamoja na Amigo, pamoja amekaa na Baba Haji na wasanii wengine ambao kwa nyuma. Yeyote ambaye alionyesha kitu halisia katika mziki wa taarabu, basi yeye ndo maana Raha za Pwani Tour uongozi wake umeangalia, wanasema kwamba huyu anaweza akatutoa hapa mpaka kutupeleka pale tulipo au tunapotaka kwenda kwa ajili ya kurudisha mziki mzima wa taarabu. Kiukweli tunasema kwamba tunawapongeza kwanza Raha za Pwani Tour, viongozi wao ambao wao binafsi wamekaa wameangalia na wakasema kwamba ni lazima turudi pale ambapo sisi tunaitaka au tunautaka mziki wa taarabu. Tunapoizungumzia Tanzania yetu, Tanzania kama Tanzania, nembo halisi ya mziki wa Tanzania tunaweza tukaizungumzia taarabu. Huo ni ukweli, tukubali na tukatae, na ili alipingwi na mtu yoyote, kwa sababu mziki wa taarabu ndio ulioanza kuipeperusha bendera ya Tanzania vema kimataifa, hivyo inajulikana. Na hiyo yote imetoka kwa wale wazee wetu, tunamaanisha tumewataja hapo, Amigo amewataja kina Saba Salum, kuna mamangu Khadija Kopa na wengine, hususani Sharobabu, mimi napenda kumuita hivyo, wengi wanamuita Alistar. Hao wametufanyia vingi vizuri, na sisi tuna jicho la kuona na kurithi kutoka kwao. Na tunachoshukuru leo hii mpaka tuko hapa, tunasema viongozi wetu wametupa baraka. Wengine kesho tutawaona hapa Nefarent. Kwa hiyo washabiki wa mziki mzuri, mziki wa taarabu, mziki wa taarabu umezaliwa upya, na kama umezaliwa upya leo tunasema kabisa katika Prince kwamba Nefaland kesho kutawaka moto.
Yes.
Nefaland kesho kutawaka moto. Ile usubiri wewe kuhadithiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo wewe jivute wewe mwenyewe, uangalie kwa nini tunajinasibu na kusema kwamba mziki wa taarabu umezaliwa upya, na kwa nini tutauwasha hapa moto katika ukumbi wa Nefaland kwa siku ya kesho. Njoo kesho, usikubali kuhadisiwa. Na waandishi wa habari, fikisheni hizi taarifa. Yoyote mwenye kupenda mziki wa taarabu, yoyote mwenye kupenda mziki wa taarabu, tunasema sisi kama wasanii wa mziki wa taarabu sasa ambao tunafanya vizuri, tunasema kwamba mziki umezaliwa na kesho tutauwasha moto. Tukiachana na kesho, kuna tu ambayo tuko nayo ya kesho kutwa na maanisha itakuwa Chalinze, tutauwasha moto. Tutarudi Mburahati, tutauwasha moto. Kwa hiyo watu wanaohitaji wenye mziki wao wanachotakiwa sasa hivi kuangalia kwamba taarabu inafanya nini na inatakiwa kwenda wapi. Wapo wengi ambao hapa kati tumewapoteza. Kuna watu wamehama, wengine wakawa wanasema Bongo Flava sijui ndio hivi hivi na hivi. Sasa na sisi tunawaambia kwa kupitia Raha za Pwani Tour, watu wa Bongo Flava wakae vizuri, taarabu sasa ndio ishawasha moto.
Yeah.
Yaani ukweli uko hivyo. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi. Waswahili wanasema raha ya ngoma uingie ucheze. Kwa hiyo watu tunawaalika waje kwa wingi waone kwa nini tunajinasibu na tunatoa kauli ambayo iko pana sana, kwa nini tunasema moto utawaka. Kwa hiyo kesho waje kwa wingi na watu waifuatilie kabisa hii Raha za Pwani Tour katika kupata kile ambacho watu walikimisi kwa muda mrefu. Kinakuja sasa na moto utawaka kuanzia kesho. Asanteni.
Kamongo.
Nadhani mengi yamezungumzwa na Bahaji, Prince hapo, Amigo pamoja na Senior Masauti.
DJ Mtasha, sauti kidogo.
Kikubwa kabisa yani kwamba nashukuru kwa watu wote ambao walioandaa ili tamasha, ambalo kwanza tamasha la kutujengea kuweza kuwa pamoja karibu sana. Japokuwa tuko karibu, lakini kwa kikazi inakuwa ni jambo moja ambalo ni kwa mara ya kwanza hii kukutana tena, japokuwa sisi nyuma tushai kufanya, lakini miaka mingi sana Zanzibar Stars. Lakini jambo limerudi tena upya, mimi mwenyewe binafsi yangu nimefurahi. Nadhani mambo mazuri yashaongelewa sana, kikubwa ni mwitikio sasa wa nyinyi wapenzi wa mikoani, wa wapi, labda ulikuwa kuna mtu ambaye msanii ulikuwa unamhitaji, unasema hao watatufikia lini sasa? Sasa ndio raha za pwani ndio hizo tua. Mambo wewe andaa mkwanja wako sasa hivi kama kibubu nini nini naanza kumeki meki. Unajua hali sasa hivi ngumu. Kwa meki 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 meki, ukisikia leo tuko huku tuko huku, karibuni sana. Ni hayo.
Okay. Okay, baada ya hapo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti
Naam.
nimkaribishe mmoja wa wasanii wakubwa sana na wazuri sana katika mziki wa Singeli ambao ameamua kutubariki. Mudi msanii, hebu njoo hapa. Njoo mwanangu, ni mtoto wangu eh?
Njoo.
Ni mtoto wangu kabisa. Njoo hapa.
Njoo.
Njoo, njoo, njoo. Babako nanyanyuka kwa kukupa heshima mwanangu. Njoo kaa hapo uzungumze nao. Huyu ni kijana wangu, ni mtoto wangu kabisa na ni mtu ambaye
Mudi, karibu.
nilimtafutia mengi sana matatizo, lakini nikamkosesha hadi riziki kwa sababu yule mtoto wa Amigo, yule mtoto wa Amigo yule, wewe unajua eh? Lakini nikasema this time hii Dar es Salaam, Tanzania, East and Central, lazima nizunguke na mwanangu nimuonyeshe kwamba hukukosea, kwamba mimi ndio baba yako, na kusema kwamba mimi ni moja wa wasanii wakubwa ama role model ambao uko unawaangalia. Kama ungeimba taarabu ina maana mimi ndio ningekuwa role model wako. Baba, hebu ongea na waandishi wa habari.
Karibu.
Kwanza naomba niimbie kidogo kidogo. Kidogo mwanangu.
Nami napenda ukinama mala unainuka, mbi unaniacha hoi mwezio, na unalala mankikushika kama unaogopa naza kukelele mamao.
Na unalala manki kushika kama unaogopa.
Bwana, mimi kitu kikubwa nachotaka kuongea kwa Prince Amigo, naweza nikasema ni shukrani nyingi sana, kwa sababu kipindi cha kati niliumba sana kwa sababu ya kwake yeye, na niliumba kwa sababu niliingia vita ambayo yani sikujua nini kinachoendelea ndani yake.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo nikaja kuhusishwa hadi mimi. Alafu siku zote mtu mzima ukikosa busara wewe si mtu mzima. Kwa hiyo kitu kikubwa tu tuache aendelee jamani. Kikubwa hicho baba.
Sawa. Safi. Mpasi pishe baba ka.
Ah, njoo, njoo, njoo mwanangu, kisha baba yako kwenye kukaa.
Mzima
Bwana huyu bwana anakuwaga yani akinionaga mimi baba yake kuzungumza hawezi. Kiukweli nilimuingiza kwenye vita ambayo imuhusu, lakini Allah yote na yote akasimamia tulipofikia hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, bado mwanangu niko naye na anasimama vizuri na ana ngoma yake kali inaitwa Mapenzi, inaitwa nini ile?
Biashara mapema.
Ya, nini ile? Na nyimbo fulani kubwa sana imetoka hapa kati, sema watu hawajaifuatilia. Okay, yote na yote ni kwamba niko na timu yangu ya First Class Modern Taarab ambao pia ndio wahusika wakuu wa hii tamasha, ambao ndio wasindikizaji wakubwa wa hii tamasha. Vile vile tuko na Bongo Stars ambao pia watasindikiza hili tamasha kama familia ambao tulisema tunaiomba sasa nao ije kusindikiza. Lakini vile vile tuna mwanamuziki ambaye kutoka Zanzibar Stars, Issa Kamongo, ndani ameshazungumza. Kwa sasa kutoka First Class Modern Taarab namuomba director njoo zungumza neno moja tu. Kama mna kumbukumbu nzuri hapa katikati kuna machafuzi yalitokea hapa, mdhani mmeona. Mimi nishatukanwa sana hapa, lakini watu hawakujua target na maana yangu. Sikuwa huko. Mimi maana yangu ni kwamba sisi tunahitaji kuungana. Yaani wote tukunjuliane nafsi tufanye, kwa sababu ukweli upepo umeshakata kwetu sisi, tunaurudishaje? Lazima tuungane ndo tuurudishe ule umimi, tuuache. Wewe nani, wewe nani, hiyo haitakiwi sasa hivi. Tunatakiwa tukae pamoja tufanye kitu cha msingi. Yaani mimi naamini kwetu sisi itatuletea impact kubwa, kwa sababu naamini watu wakikosa lile bango tu lenyewe ukiliangalia hapo Neverland unashtuka sema hii hawa imekuwaje jukwaa moja? Ni wasanii wa Kongo na wachanga. Yaani wakubwa zetu na sisi wadogo zao. Watoto, mimi nasema sisi ni watoto na baba zetu na mama zetu. Ndio tupo katika bango moja, tunafanya show moja Raha za Pwani Tour. Kwa hiyo itakuja kuleta kitu kizuri sana kwa baadaye, na naamini hata nyinyi mtakuwa na nafasi ya kuandika. Kwa Sababu sasa hivi hata ukiandika unaandika nini? Sasa utaandika uta promote show yetu, lakini unahitaji huu muziki unauonaje? Ndio hiki tunachotaka kukifanya.